Kwa hivyo patanisho tunaanza rasmi, na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Joseph Chengo ambaye anasema angependa kupatanishwa
Please enter your complete PIN number.
na father in law. Kwa hivyo ningependa kumpigia kwanza atueleze masaibu yake, alafu tuone vile tunamsaidia.
Hello.
Hey, Bwana Joseph, habari gani?
Nzuri sana.
Nimepata SMS yako unasema eti ulikosana na mke wako, ilikuwaje?
Hiyo rasmi ya jama.
Halo?
Hello, nasikia.
Unataka kupatanishwa? Okay, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea tafadhali.
Sasa ilikuwa hivi.
Nimesema kwa ufupi tafadhali ndugu yangu eh? Isikuwe ni story story. Sema tu nini ilitokea kwa ufupi tuone vile tunasaidia.
Sasa mimi nilikuwa kazi nikakuja nikapata amechukua vitu za nyumba ameenda. Ametoroka nazo na akaenda venye alienda kuenda nyumbani kwao. Sasa mimi nikakuwa confused hapo kabisa. Tena mtoto alikuwa amebaki hapo kwa plot. Sasa mimi nikakuwa confused, nilimpigia simu, nilikuwa naongea naye hapo zamani, hiyo last year nilikuwa naongea naye na simu. Katika mahali ikakuwa hadi hatupatani vizuri. Sasa ikaenda hivyo.
Kwa hivyo bwana, ngoja,
Kwa ikaenda hivi nikapoteza namba yake, ikakuwa hadi sipati namba yake.
hebu ngoja kidogo bwana Joseph. Unasema mkako aliamka tu na akaondoka akaenda zake bila wewe kumkosea.
Mimi si hakuna hadi yeye mwenyewe akipigiwa simu hakuna kitu ilikuwa amemfanyia.
Ndugu yangu, lazima uniambie ukweli kabla nimpigie, kwa sababu nikimpigia na niambie mambo tofauti itakuwa ni shida. Niambie ukweli, ulimkosea?
Hiyo siku tulikuwa tumemkosea, but tulikuwa tumekosana before tuseme last kwa tumekosana after one week
Okay, hiyo ndio nataka kujua. Mlikuwa mmekosania nini? Mlikuwa mmekosania nini hapo awali?
awali. Sasa nilikuja nikampata na jamaa.
Ulimpata na jamaa.
Mpatanga na jamaa. Na jamaa alikuwa ananyanya, alikuwa ananyanya na yeye.
Alafu
Sasa hiyo kitu ikanifanya asikie chungu sana, ndio nikaanza kumwona tukakosana. Mimi ikabidi nimchape.
Ulimpiga.
Nilipiganga sikatai.
Kwa hivyo uliwahi kumpiga kwa sababu unasema ulimpata na jamaa. Okay, kisha baadaye ndiye akaondoka akaenda zake.
Kwanza akaondoka wakati hiyo siku aliendakanga akaenda akakaa kama wiki mbili akakuja akarudi tena.
Ndio maana nasema kisha baadaye ndiye akaondoka na akaenda zake. Okay. Kwa hivyo unasema umekuwa ukijaribu kuwasiliana naye lakini ilifika mahali akakuzima. Okay. Na sasa hivi unasema unataka kupatanisha na babake.
Sasa babake juu hadi unajua sina babake. Sasa babake na babake wanaongea na yeye. Babake hawezi nipea namba ya msichana wake, unaona?
Ndio nakuuliza, unataka kupatanishwa na babake.
Baba
Okay, na huyu babake umewahi kuongea naye?
Atuongeangia jadi akiongea anaongea naongea napigia simu napata nimeniweka kama aliniweka blacklist.
Kwa hivyo hii ndio mara ya kwanza unataka kuongea na babake kupitia hapa Radio Jambo.
Yaani babake tunaongeanga, tulikuwa tunaongea hapo. Ni mtu ananijua.
Mmekuwa mkiongea na mkiongea naye anasema nini?
Sasa ananiambia mimi simuulizi hizo maswali, unaona?
Mnaongea mambo gani ndugu yangu na huyu father in law?
Nilikuwa namuuliza, mimi nilikuwa nataka hivi. Nilikuwa nataka tupatane nyumbani huko, yeye na mimi na hiyo msichana. Sasa nikimwambia hivyo ananiambia kuna kitu kama hiyo, unaona?
Oh, amekuwa akikwambia hakuna kitu kama hiyo, hataki muongee.
Niachane na hizo story. Sasa mimi nikakuwa hadi sijui nini inaendelea.
Okay, kwa hivyo
Jadi yule mtoto anateseka. Unajua mtoto kama ana mama, mtoto mdogo kama huyo, ile mwili yake hadi kukua anakuwa kuna stress nyingi sana.
Kwa hivyo wewe ndio uko na huyo mtoto. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute baba tusikie anasemaje.
Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu. Nitafute baba. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia huyu father in law na sijui kama ameandika jina lake hapa. Acha nisome SMS yake. Hajaandika jina. Wacha nimuulize kwanza jina kabla nimpigie. Hello bwana Joseph.
Yeah.
Baba mkwe anaitwa nani?
Naitwa Dickson.
Dickson.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo na namtafuta. Acha nimtafute
Please enter your complete PIN number.
Bwana Dickson ili tuone kama ataweza kupatana na huyu kijana. Inaonekana huyu kijana anatumia baba ili kumfikia mwanadada kwa sababu mwanadada ni kama amemzima. Kama hataki kusikia mambo yake. Oh, labda anajaribu bahati yake hapa. Hello, hello Bwana Dickson.
Halo. Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ah.
Kuna shabiki mmoja ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia sijui angependa kuongea na wewe kuhusu sijui msichana wako, na anasema sijui alimwachia mtoto na akaenda akarudi nyumbani.
Ah. Ah. Ah.
Huyu kijana anaitwa Joseph Chengo, sijui kama unamjua.
Ah, namjua.
Hata yuko hapa kwa line. We Chengo, ulikuwa unataka kuambia baba nini?
Yeah.
Ndio huyu hapa yuko kwa line.
Hello.
Halo.
Amkaje?
Nzuri.
Nilikuwa nataka ongea na wewe
Ah.
kuhusu hiyo msichana, kuhusu Rose Nyanzi.
Ah.
Nijue venye nitafanya, nilikuwa nataka tupatane nyumbani, ongea na yeye tupatane nyumbani.
Tupatane nyumbani wapi?
Huko nyumbani huko. Huko Kitui.
Wewe unakuanga na kichwa mzuri.
Nilikuwa nataka tupatane hapo, tusuluhishe hiyo mambo ishe, tujue shida ni nini.
Ah. Ah.
Ile kukaa hivyo ni ile ni kama kutesa mtoto, mtoto anakuwa na ile hamu ya kutaka kuona mamake, kama anaumia roho yake, inakuwa si kitu kizuri, unaona?
Ah. Ah. Ah.
Sasa mimi nilikuwa nataka kama itawezekana uongee na yeye, niambiwe mimi nikuje nyumbani, nitakuja kisha ati kuna shida nitakuja huko.
Ah. Wewe nakukatazanga kuja nyumbani.
Mimi sijakataa, shida ni kukuja.
Unajua wewe ndio naweza sitaki wewe msichana yangu sijui yako wapi.
Sasa unaona sasa nikikuja kama hayuko.
Eh? Ulienda naye na tangu wakati huo sijamuona na anipigiagi simu sijui yako wapi. Na uko na baba yako anafanya kazi hapa. Kwa nini uambii baba yako mahali akuja nione? Unaenda kwa redio kufanya nini?
Sasa unaona sasa mambo unaona sasa shida inakuwa ni mambo ya asili ya kwa sasa.
Unajua nitaenda kuambia baba yako. Sasa mambo ya redio na baba yako anafanya kazi hapa shule.
Shida iko. Sasa mimi nilikuwa nataka niongee na wewe, si mambo na baba anafanya mambo na baba anafanya hadi sasa nikikuja huko hadi nitasema kama hayuko.
Uongee na mimi namna gani through redio?
Najua shida anapaswa kuwa yeye ako na mimi niko.
Nilikwambia usikuje nyumbani, ulinitangaza utakuja nyumbani na ukakosa kuja.
Tujue nani. Sasa aseme shida yake ilikuwa hivi na hivi. Alifanyiwa hivi ama nilimfanyia hivi.
Okay, we Joseph.
Yeah.
Baba anajaribu kuuliza swali nzuri hapo na sijui kama unasikiza. Anasema ngoja kidogo.
Sikiza, nasikia venye ananiuliza.
Unajua ni kijana mdogo sana na ufai hata kwa unabishana na baba ambaye umechukua msichana wake na ukapata mtoto naye. Anasema babako yuko hapo karibu. Mbona hujaongea na babako aende aone huyu mzee?
Eh.
Sasa nishaongea na yeye.
Ama unafikiri huyu mzee ni rika yako unamuongelesha tu hivyo vile unaongea? Ati unasema unataka kuongea naye.
Si tunaongea hivyo. Unajua sasa nilikuwa namwambia baba nishaongea na yeye aende huko, unaona? Sasa baba nikakuwa na yeye ni kama anajidai, ni kama anataka, ni kama hataki, unaona? Sasa mimi nikaona mimi mwenyewe nifanye njia venye nitafanya mwenyewe niende huko.
Na unakumbuka nimekuuliza vizuri sana. Umeongea na huyu baba mkwe kabla ulete hii kesi hapa Radio Jambo.
Eh.
Nimekuuliza hiyo swali.
Eh.
Niliongea na yeye.
Nikakuuliza uliniambia ndio umeongea naye lakini hamjaongea mambo.
Lakini akakata simu, unaona? Sasa nampigianga simu anakata, unaona? Sasa nampigia simu anakata. Sasa hatujiongea ile kuongea, nampigia anakata. Unaona?
Okay. Sasa ulikuwa unatakaje? Kwa sababu ndio baba mkwe ndio tayari ameongea. Unatakaje?
Nilikuwa nataka no sasa amesema ongeange na nilikuwa nataka
Wewe nani? Mtu wa redio.
Yes.
ongea na yeye ndo tupatane huko.
Yes Bwana Dickson, hebu ngoja mzee aongee.
Kwa hiyo nijue shida iko wapi, unaona?
Tafadhali Chengo, ngoja mzee aongee. Mzee unasemaje?
Huyo kijana sio kijana mzuri. Unajua anafanyanga hivyo kwa nini?
Ananiandikia message za matusi.
Aya.
Za matusi.
Anakutumia messages za matusi.
Za matusi. Saa ile amevuta vitu yake, amekula mambo yake. Baba yake anafanya kazi kwa shule hii inaitwa karibu na Mzalendo House. Unasikianga Mzalendo House? Alafu anapanda mboka hapa kwetu. Tunaonananga kila wakati. Hakuna wakati huyu mzee alitumwa na kijana yake. Unajua huyu kijana alichukua mtoto yangu na ni kama alipotea. Na ni uwezo sina.
Haujui mahali mtoto wako yuko.
Alipigia simu mtoto sijui ako wapi, na alikuwa na watoto wawili. Sasa kijana mmoja nakaa naye na nilimpeleka shule, hata saa hii ameenda. Akafukuzwa na huyo kijana akaanza kumchapa. Nikaletewa. Huyo kijana sio kijana mzuri na akicheza sasa nitaambia baba yake. Hiyo maneno yote lazima niambie baba. Hiyo amefanya.
Na nafikiri kwamba ni vyema kwa sababu wewe na babake mnaweza ongea kama wazee. Yeye
Na tunaona nanga.
mnaonanga. Mimi nafikiria mzee, chukua hii hatua, ongea na babake na babake labda atatoa ushauri vyema, yani njia.
Sasa nitamwambia hiyo maneno amekimbia kwa redio, sasa anipe msichana yangu. Kwa vile msichana anipigiange simu, nikipika haingii. Na sijui yako wapi.
Na Joseph, wewe unajua mahali msichana yuko?
Mimi sijui.
Haujui wewe pia?
Na yeye ndio alienda naye.
Sasa niliongea na brother yake.
Na wewe ndio ulikuwa na yeye mara ya mwisho.
Ile mimi nilikuwanga naye, lakini siku yenye alitoka niliambia babake. Babake anajuanga hiyo kitu yote, anajua, si ati ajui.
Amesema ajui mahali msichana yuko. Wewe ndio nimekuuliza, wewe unajua mahali msichana.
Ako wapi msichana?
Nimesikia amesema hivyo. Nimesikia amesema ajui mahali yako, lakini brother yake si aliniambia sasa kwa Mombasa.
Unajua bwana brother yake alikuambia kwa Mombasa. We
Brother yake nipigia simu juzi nikiwa kazi, akaniambia sister yake kwa Mombasa.
Okay, nataka kumaliza.
But anakuanga na simu different, anampigia na simu hii, anampigia na simu nyingine. Hajui na simu permanent.
Haya, bwana Joseph.
Yeah.
Nataka kumaliza hii kesi. Nafikiri kwamba ni muhimu wewe ongea na baba yako ili muweze kuandamana na babako, muende kwa huyu mzee. Waongee kama wazee. Wewe ni kijana, usibishane na wazee mahali wazee wanaongea tafadhali, eh? Wewe kaa kando, wewe kaa kando, tulia, au wazee waongee na wakupatie mwelekeo tafadhali.
Siwezi bishana. Sawa.
Hii mambo ya kukimbia kimbia, wewe unataka kubishana na baba mkwe mzee. Unataka wewe pia unamwambia maneno, tunamtumia maneno za matusi. In fact unafaa kuomba msamaha tafadhali. Hebu omba msamaha sasa hivi kwa huyu mzee kwa hizo.
Hiyo kitu.
No, Joseph, usibishane.
Hello.
Omba mzee msamaha kwa hizo SMS ambazo umekuwa ukimtumia.
Sawa. Hello.
Hata message niko nazo zile alinitumia za matusi.
Hello.
Nilisave.
Omba msamaha haraka haraka tafadhali bwana Joseph.
Hello. Hello, mimi naomba msamaha kama yenye kwa hiyo yenye alifanya, alisema matusi nilifanya.
Muulize kama ananitumia message.
Mimi naomba msamaha kwa hiyo makosa.
Hivyo ndio mtu anaomba msamaha.
Hello.
Halo?
Omba msamaha, wacha kusema halo, omba msamaha bwana Joseph.
Hello dad.
Halo?
Na mimi nilikuwa naomba msamaha kwa hiyo
Unanitumianga hizo message?
Nishaikutumia hiyo message lakini naomba msamaha sana.
Hata kuniambia bibi yangu aliuawa na ukimwi.
Aya.
Ai.
Siko message. Nilisave zote siko. Siko. Nilisave, sinja delete. Halo?
Sikumbuki kama nishatuma message kama hiyo, lakini najua kuna ya matusi nishatuma tukiongea na msichana.
Unakumbuka?
Sasa siku yenye tulikuwa tunaongea, nilikuwa naongea na msichana wenye alitokanga si kitambo sana. Lakini nikaomba msamaha, niliongea naye nikakuomba msamaha.
Nataka baba na wewe na baba yako mkuje nimwambie hiyo maneno na nimuonyeshe hizo message. Kwa nilimblacklist kwa ajili ya hizo message.
Haya.
Hata ukaambia msichana yangu ako na ukimwi atakufa kama mama yake.
Okay, haya tunamalizia. Kwa hivyo tumemalizia kwamba Joseph, tafuta babako mzazi, muende kwa mzee, mkae chini, waongee kama wazee, Wewe pia uwekewe kesi hapo na mmalize hayo mengine ambayo imebaki, sawa?
Na iko kitu ofisa nataka kukuambia.
Yes, niambie bwana Dickson.
Naweza kutumia wewe nini? Namba ya huyo mzee.
Namba ya mzee kwa sasa, kwa sababu unajua patanisho inaisha sasa hivi, lakini nauliza producer kupigia alafu tuone vile tutafanya, eh?
Hiyo namba ya mzee ndio muulize hiyo maneno. Kama iko mahali tulikosana na yeye.
Okay. Haya, lakini kwa sasa tumeacha kwamba huyu kijana anatafuta babake na anakuja, yeah, ili mkae chini muongee, sawa?
Atafute papa.
Eh.
Haya, asante sana mzee kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa.
Asante sana kijana, tafuta baba muongee. Mpeleke mwende kwa mzee muongee. Hayo mengine mmalizie pale nyumbani. Asante sana.